Tarehe 15 ya mwezi Aprili mwaka 2020, Rais Uhuru Kenyatta alitangazia Wakenya kuhusu mpango wa kuwaepushia changamoto za kiuchumi zilizosababishwa na kanuni zilizowekwa kudhibiti msambao wa corona, ikiwemo kusitisha safari katika kaunti tofauti na hata kafyu ya saa 1 usiku.
We have identified needy households in Nairobi that will be the inaugural recipients of the weekly COVID-19 support stipend.
Lakini sasa ripoti imetolewa inayoashiria kuwa mpango huu wa kumudu mahitaji ya Wakenya haukufanyika ipasavyo. Kulingana na shirika la Human Rights Watch, huu ni mpango ambao ulikuwa ukilenga kuwasaidia watu milioni 4 wanaoishi katika mitaa ya mabanda, na licha ya maboma 600,000 kusajiliwa, ni maboma 332,000 pekee ambayo yalifikiwa.
The recipients should have received 35 weekly installments. However, when we went round the informal settlements, we found that majority of the people there who were in dire need, including families with very small children, did not get anything. They did not even know that there was a cash transfer program going on.
Confirm you have received Kenya shilling 2,000 from Government of Kenya.
Shirika la Human Rights Watch limetaja kwamba katika watu 136 waliofanya utafiti nao, 102 walikuwa kutoka hapa jijini Nairobi katika mitaa ya mabanda 11. Baadhi ya sehemu ambazo zilitakiwa kupokea fedha hizo ni mitaa ya Kibera, Mukuru, Korogocho, Mathare, Kangemi, Kawangware, Kariobangi, Dandora, Mugumoini, Kayole, Soweto na Dagoretti Waithaka, huku kaunti 21 pekee ndio mpango huu ulitekelezwa.
Is that it allowed government officials to bypass the criteria that had been laid down for selecting the beneficiaries, in the process selecting their own friends and relatives. In fact, in some instances, there are indications that some of the money was actually sent to some government officials.
Nilijiuliza tu mbona mimi sijapata, na nilikuwa nasema hata mimi ningepata hiyo pesa kuna pahali ingenisaidia.
Hata hivyo, katibu msimamizi wa Wizara ya Leba Nelson Marwa ametaja ripoti hii kama porojo na kwamba ugavi wa fedha ulifanywa na mashirika tofauti kupitia shirika la Safaricom na rekodi za uhalisia ziko. Haya yanajiri wakati ambapo Taifa Leo limenakili maambukizi 618 mapya ya virusi vya korona, ikijumuisha idadi ya maambukizi hii leo kuwa 193,807, huku kiwango cha maambukizi leo kikiwa asilimia 11.2. Hata hivyo, vifo vingine 17 vimenakiliwa kutoka katika miezi tofauti iliyopita na kujumuisha idadi ya vifo nchini kuwa 3,800. Kazogunga, Runinga ya Citizen.